Bila kupoteza wakati pia tungependa kumkaribisha dada Zamaradi Mketema.
Yeah. Yeah.
Yeye atakuwa moderator wetu wa jioni leo kwa ajili ya kuongoza na kupata madini mazuri tukiwa tumekaa hapa.
Wow. Yes. Wakati anakuja dada Zamaradi Mketema, tupige makofi mazuri.
Napenda kusikia makofi kwake tafadhali.
Ni dada yetu mzuri anaweza kutuongoza katika siku ya leo. Karibu sana sister. Wow, karibu. Yes. Wow. Karibu dada kwa ajili ya kuongoza panelist hii. Karibu.
Asante sana. Habari za jioni. Hope kila mtu yuko salama, yuko vizuri kabisa. Kwanza kabisa tumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika na kukusanyika hapa siku hii ya leo. Itifaki imezingatiwa kama ambavyo tayari wameshatambulishwa watu ambao wako hapa mbele, na kama tunavyoambiwa sanaa ni jambo, na maana ya kusema sanaa ni jambo, nakumbuka hata sisi watangazaji mara nyingi sana, hasa zamani, ilikuwa ukikaa na msanii lazima kuna swali moja umuulize, na ni swali ambalo kama linadharaulisha fani kwa namna moja ama nyingine. Nakumbuka utasikia mtu anakwambia, mbali na sanaa unafanya kitu gani kingine? Yaani mbali na sanaa unafanya kitu gani kingine? Ni swali moja ambalo ni zuri, yes, lakini ni swali la kuonyesha hiki unachofanya bado hakitoshi kwa wewe kusimama, ama hii sio fani ambayo ina uwezo wa kukusimamisha wewe kama wewe. So ifike mahala tuiheshimu au tuiheshimishe sanaa yetu, na ifikie sehemu ili swali life kwamba sanaa peke yake kama sanaa ni jambo linalojitegemea, linaloweza kuendesha maisha ya watu, linalofanya watoto waende shule, linalofanya maisha yaendelee na watu wakaishi na kuheshimika. So kwa bila kupoteza muda, nadhani nikaribishe panel ya kwanza ambayo iko hapa.
Na nashukuru tumeweza kusikiza vizuri kutoka kwa mgeni rasmi ambaye katufungulia shughuli yetu jioni ya leo, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Shaka amezungumza kwa upana sana na ameweza kuonyesha vision ya Chama cha Mapinduzi katika kusaidia kukuza sanaa. Sisi kama wadau ambao tupo katika eneo hilo kuweza kusaidia maendeleo ya sanaa hapa Tanzania, mimi binafsi niseme jukumu kubwa sana tunalo sisi kama wasanii, maana miundombinu ambayo itawekwa na serikali katika kuhakikisha yanatanuka wigo wa masoko, lakini tayari masoko ambayo yapo yakiendeshwa na wafanyabiashara binafsi pamoja na taasisi nyinginezo haziwezi kuwa na tija na wala haziwezi kufungua milango kwa kiwango kikubwa kama wasanii wenyewe hatujachangamkia hiyo nafasi. Kwa hivyo ubunifu wetu kama wasanii na kuweza kuona wenzetu wanafanya nini katika sanaa inaweza kuwa ni turufu kubwa sana kutusaidia sisi kupiga hatua katika kuyafikia masoko ya kimataifa. Lakini kwa kuanza, tuanze na soko la kwetu la kitaifa. Tukizungumza leo hali ya soko la kweli, tuseme tumedondoka kwa asilimia kubwa sana. Ni moja kati ya sekta ambazo zinaanza kukua sasa taratibu, na si tu taratibu, lakini ni sekta ambayo ina potential kubwa, ni sekta ambayo ina watu wenye talanta kubwa, na wakiweza kutumia talanta zao vizuri na tukasimama kwa miguu yote miwili, wadau wote kwa pamoja, tunaweza kuifikisha hii sekta katika maeneo ambayo tutakuwa ni nchi ya kupigiwa mfano katika bara la Afrika. Leo ukiona kwa udogo wetu, kwa uchache wetu, kwa hatua ambayo tunafanya, sehemu kubwa ya sanaa yetu ya Tanzania, anayetoa maamuzi, aliyeshika mpini ni yule ambaye ana taasisi za kurusha matangazo. Yeye ndiye atakwambia msanii nitakulipa shilingi ngapi, unasemaje, unachukua au hauchukui. Kwa hiyo msanii anakuwa katika nafasi ambayo hawezi kuona thamani, hawezi kuona jasho lake la sanaa linaweza kumsaidia kwa kiasi gani. Lakini yote haya yanatokana na kutokuwa na miundombinu rafiki ya kuweza kuwafanya wasanii kufanya kazi zao katika viwango ambavyo watakuwa katika nafasi ya kusema hapana, kama huchukui hiki, mimi siko tayari kukupa kazi yangu.
Kama huchukui hiki, mimi siko tayari kuweza kufanya kazi yako. Kwa hiyo tupo katika nafasi nzuri ya wasanii kuchangamkia fursa ya kujiweka katika nafasi ambayo tutakuwa na nguvu ya maamuzi katika soko. Tunasema tumeleta kazi yetu hii katika sanaa yoyote ile, na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza, tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza biashara. Kwa hivyo tukianza katika soko la ndani, tukifanikiwa soko la ndani kwa 100%, soko la nje ni kiasi cha kupiga hatua moja tu ya ziada kwenda huko, na haitakuwa kazi kubwa sana kwa wasanii wa Kitanzania kuweza kufikia huko. Na mimi nafurahi kwamba ipo katika sera ya chama. Kwa hivyo tukitumia nafasi hii, yasibaki tu kwa maneno ya kuzungumza, yasibaki tu kuwa ni malalamiko ya wasanii. Ni wakati sahihi wa kuchukua hatua, ni wakati sahihi wa kuamua, ni wakati sahihi wa kutenda ili kuweza kuisogeza mbele sanaa ya Tanzania.
Asante sana. Nafikiri wote tunafahamu kwamba msanii anakuwa na sanaa, lakini kuna vitu kama endorsement ambazo ni sehemu kubwa sana za kumkuza msanii kwenye nyanja nyingi, na wenzetu walioendelea na sio mbali, hata Nigeria tunaona mtu akishatoka akawa maarufu tayari maisha yake yanakuwa yamebadilika kwa namna kubwa kutokana na zile endorsements ambazo anakuwa anapata. Unakuta anakuwa endorsed na benki, anakuwa endorsed na maybe telecommunication company and so and so. Leo tuko hapa na mwakilishi kutoka Azania Bank. Tumpigie makofi kwanza. Atajitambulisha kwa faida ya wengine wasiomfahamu, lakini nilitamani sana sana atuambie yeye kama taasisi ya kibenki wana nafasi gani katika kukuza thamani ya msanii kama bidhaa na wigo wake wa kibiashara.
Asante sana ndugu Zamaradi. Kwa jina naitwa Raymond Nyansao na nahudumu Azania kama mkurugenzi wa maendeleo ya biashara. Mimi nawashukuruni kwanza kwa kuwa na wazo, na cha kwanza kabisa cha msingi ni dhima ya kuita sanaa ni jambo. Changamoto kubwa sana ya ndugu zetu wanasanaa ni kwamba anapata kipato kikubwa, kwa maana ya anapata mapato yake yanakuwa ni makubwa, lakini ambayo hayana savings. Kwa hiyo unakuta matumizi yake yanakuwa makubwa zaidi ya yale mapato yake anayoyapata. Kwa hiyo unakuta kwamba kama matumizi yameshazidi mapato, yanamsababishia anaenda kwenye madeni, kwa sababu lazima awe a maintain, yani awe na aishi yale maisha ambayo tayari ameshayazoea. Kama wewe umezoea kuishi kwa milioni 5 kwa mwezi, lakini kipato chako basi ni milioni 3, ina maana ile milioni 2 lazima utafute pa kuifidia. Na ukisha tafuta pale pa kuifidia, ina maana unasababisha tayari pengo pale la ile milioni 2. Ukishakuwa na deni tayari unaanza kupoteza ule mwelekeo, kwa sababu tayari utaanza kukimbia na namna ya kulipa lile deni. Kwa hiyo sisi kama benki, cha kwanza kabisa ambacho tutakifanya, tunashukuru kwamba wenzetu wameorganize hili. Hata baada ya kutoka hapa tutatengeneza sasa kati ya sisi kama taasisi na wasanii, tuangalie namna ambavyo tutakuwa tunawashauri namna ya kumanage fedha wanazozipata. Kingine ni kwamba unaweza ukakuta mtu anakuwa na manager, lakini anachagua manager ambaye yeye ndiye anayemtawala. Lakini ndio maana nimezungumzia kwamba lazima uwe na role model. Role model wako umwangalie kwamba unapochagua manager, manager wako awe ni yule anayekupangia ni vitu gani mnafanya, na baada ya hapa tutaenda kwa mfano kama umefanya show yako mahali, umepata zako milioni 10 au milioni 2, wewe unahakikisha kwamba savings, kwa maana ya hela unayoitunza benki au nyumbani, ile savings lazima umepanga kwamba kila shilingi 100 nayoipata, shilingi 40 inaenda benki.
Na maswali mawili matatu, kwa sababu tumekutana, lazima tuwe realistic, tujue matatizo jinsi matatizo yetu ya ukweli na tuongee vile vitu vya ukweli. Umezungumzia kuhusiana na namna ya kumanage fedha. Labda.
Nikwambie ukweli, sielewi kwa fedha ipi ambayo msanii anaipata. Na ukija kwenye savings, hakuna savings. Hakuna savings. Maana ya kusema hakuna savings ni wasanii wachache ambao wako kwenye hiyo nafasi unayoisema, lakini sababu kubwa ni mfumo. Kuna kama dharau fulani ambayo ipo kwenye sekta ya sanaa, especially kwenye taasisi kubwa, let's say za kibenki, hizi nyingine ambazo hata baadhi ya taasisi nyingine za kiserikali, kwa sababu lazima tuwe wa kweli. Kuna sehemu ambayo nilishawahi kwenda binafsi na kuna watu ambao nilienda kuwa present, lakini kuna mtu anakuambia kwani hawa, kwani tusiwape laki mbili mbili wakaenda wakafanya kitu. I'm sorry to say nilikasirika. Na sikukasirika kwa sababu yote nyingine, ni kwamba jinsi ambavyo anaichukulia sanaa na jinsi ambavyo anaidharau katika namna ambayo ni tofauti na maisha jinsi yalivyo. Na kwa bahati mbaya hata hizi taasisi inapotokea endorsement ni kwamba wanajitahidi kadiri wanavyoweza kumshusha msanii au yule mtu ambaye anakuwa endorsed, kadiri wanavyoweza kumnyonya, hata kama wanajua thamani yake ni 10, watajitahidi aende mpaka 1. Mwisho wa siku majina yanakuwa ni makubwa, pesa hakuna. Inafikia kipindi naona jana juzi kuna dada yetu Pauline Zongo alivuma, lakini leo tunaona vitu vya tofauti. So ule ni mfano ambao kuna kina Pauline Zongo wengine watakuja, lakini ni kutokana na mfumo ambao umewekwa. Unadhani kwa nini hakuna value ya msanii au mtu maarufu kwenye hizi sekta, na ni nini kifanyike ili tuweze kuipata hiyo value ambayo ipo? Kwa sababu ukiangalia kuna ambao pia wanajitahidi kuishi kwa value hiyo na bado hawapati value wanayostahili.
Asante. Cha kwanza, kwa maana ya value, mimi naamini bado value ipo. Naweza nikapingana na wewe kwamba sisi tunaona value ipo. Lakini nini kifanyike ni kwamba ndio maana sasa unaweza ukaona kwamba kwa mfano katibu mkuu ameitisha hapa, pamoja na kwamba unajua katibu mwenezi ndugu Shaka ameitisha hapa sasa kutafuta suluhu, na ndio maana hata sisi mnatuona hapa. Lakini pia wakati anazungumza amezungumza mpaka kwenye ibara kwa ibara ya 182 huku kwamba ukiangalia kwenye ilani ya chama imeangaliwa namna nzuri ya kuweza kufanya kazi na wasanii, lakini namna serikali sasa yenyewe, unajua serikali inakuwa na kazi moja tu, kutengeneza sera ambayo inamuweka huyu msanii anayekuwa sasa ili aweze kupata zile huduma stahiki kwenye taasisi zote ambazo zinahusiana na namna ya kumsapoti msanii. Kwa hiyo na nafikiri ndio maana hata Mheshimiwa Rais ameona ni muhimu sasa kukasetiwa namna nzuri ambayo sasa hii inaweza ikaangaliwa kwa namna ya kipekee. Lakini pia hata ukiangalia kwenye wizara pale wameandaa ile blueprint nafikiri, ambayo ile blueprint ukiangalia inazungumzia namna nzuri ya kukuza hawa wasanii. Mimi changamoto ambayo mimi nafikiri naweza nikawaachia kwa sisi, kwa mfano taasisi za fedha, mara nyingi huwa tunafanya na wasanii kwenye upande wa wale ambassador brand. Kwa mfano tunataka kuzindua product, tunafikiria kwamba fulani tunaweza tukatangaza naye kwenye product hii, tunakubaliana naye, lakini kinachokuja pale sasa ndo hiki ambacho tunakizungumza hapa, kwa sababu lazima ukishaanza uhakikishe kwamba wewe unajibrand. Yaani mtu akiona picha yako iko kwenye product anasema mimi, yani anakuona. Unajua benki inayofanya kazi kwamba benki kwanza ni moja ya taasisi ambazo zinaogopa sana hata kashfa. Kwa hiyo sisi, mimi nachowaasa ni kwamba Unajibrandi kwa maana kwamba mtu mwenyewe ndiye anayekutafuta kama taasisi. Na ndugu yangu Zamaradi, mimi kwa sababu hapa sasa hatuwezi kutaja, lakini sisi tunao wasanii wanaweza wakafika watatu wanne, japokuwa wengi wao wanaweza kuwa ni wadada. Ile trust ya bank kusupport msanii inaangalia background, inaangalia namna ambavyo unapitisha pesa benki. Changamoto iliyopo ni kwamba kile kile kidogo unachokipata, kama ulivyosema kwamba bado hela tunazozungumzia ni za wale wakubwa, na mimi ndio maana nimewambia wakati unaanza tu lazima uwe una vision, yani lazima uanze ukiaim kwamba unatakiwa uwe mkubwa.
Pamwali sijui pakiliwa na pakungwi paliwe pia. Kwa hiyo tunarudi kwa wasanii wenyewe, tuko nao baadhi hapa. Matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi. Hatuwezi kupeleka lawama kwenye upande wa wale ambao wana uwezo wa kutuwezesha tu, lakini hata sisi tuna nafasi gani kwenye kukua kwetu au kuanguka kwetu? Na nadhani hilo ni la kwanza kabla ya kuendelea mbele. Swala la personal branding amelizungumza, ameligusia, lakini ningependa Max aje kulizungumzia zaidi, kwa sababu leo taasisi ya kibenki au mimi nataka nilipwe milioni 10, 20 kwa mwezi, lakini kuna mtu anakuja na tangazo lake la 20,000, 30,000 na lipost. Leo nani ambaye ataniamini kunipa milioni 10 yake 20? Mganga akija naenda naye, sijui nguvu za nini naenda naye. Kwa hiyo nadhani ni sisi wenyewe pia kuna sehemu ambayo tunaweza tukawa tuna fail au kuna changamoto, japo bado kuna wanaojitahidi na bado changamoto ziko pale pale kwa upande wa taasisi ambao zina uwezo wa kutusupport. Max, labda ungeongea chochote kuhusiana na personal branding au msanii ana nafasi gani kwenye ukuaji wake au uangukaji wake.
Kwanza nashukuru sana kupata nafasi ya leo kuweza kuzungumza na kushiriki na watu ambao tuko kwenye eneo moja la utendaji. Lakini nashukuru kwanza kuona kwamba serikali imeona sababu au umuhimu wa kujumuika na sisi kuweza kujua ni yapi ambayo yanahitajiwa kurekebishwa na ni yapi ambayo serikali kama serikali inaweza ikaingilia kuweza kusogeza mbele gurudumu. Mimi nitaanza nyuma kidogo alafu nitarejea kwenye swali ambalo umeniuliza. Takwimu zilizoko ndani ya COSOTA zinaonyesha hivi: mwaka 2007 na 2008 tasnia ya filamu iliingizia serikali thamani ya shilingi bilioni 691. Shilingi bilioni 691 zilikuwa ni fedha ambazo ziliingia serikalini kutokana na vibali na vitu vidogodogo tu ambavyo watu walikuwa wanalipana. 600 billion ni zaidi ya dola milioni 200 na kitu. Baada ya kuona hivyo nikajiuliza ni nini kilitokea. Hicho ndio kipindi ambacho kweli tulikuwa tunaona wasanii wa filamu, unawaona kweli akina Kanumba marehemu na wengine, ulikuwa unaona kabisa kwamba hawa watu wana maisha fulani mazuri yanaeleweka, unaweza kuidentify mtu kama celebrity. Baada ya mabadiliko ya teknolojia kuhama kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital, kuna sehemu ambayo tuliteleza kidogo kuiangalia, transformation ilitupita kidogo. Sasa tulivyoanguka huko tukaamua tu kuhamisha TVs kwenda digital, tukasahau kwamba kuna content zilikuwa zinauzwa kwenye CD na DVDs na hata paka VHS kipindi kile. Tasnia ya filamu ilijitangaza kuwa imekufa mwaka 2010. It was dead kabisa. Alafu ikaja kufufuka karibuni mwa 2015 kuendelea mbele. Sasa kitu alichokiongea Yahaya kaka yangu, kama tumekisikia wote, anasema sasa hivi anayenunua au distributor ndiye anayeamua. Zamaradi ana movie yake, bwana mimi nakupa 200,000. Hutaki kaonyeshe YouTube bure. Nikienda mimi benki kwako kaka leo utaniuliza maswali mengi sana. Una collateral, una nyumba, una viwanja vingapi, una mashahidi watano, una watu walioajiriwa serikalini, una mikataba sijui. Sina hivyo vitu. Hata hiyo hela unaniambia mimi ni save, sina, sijawahi kuwa nayo. Na hata kama nilikuwa nayo niliitumia kwenye production kamaliza, na nadaiwa na RB kama 16. Nilikuwa kwenye kikao kimoja na Yahaya siku moja, Mtu mmoja akasema na report polisi Ijumaa, Jumatatu mpaka Ijumaa kwa madeni mliokuwa nayo kwa tasnia hii ya filamu. Yes. So uwepo wa serikali ni muhimu sana kujua. Tusiongee kwa sababu tunataka kuongea, tuongee ukweli na uhalisia. Hakuna msanii yeyote, mimi naongelea kwenye film industry, hakuna msanii yeyote kwenye filamu ambaye anaweza akatoka tu akatamba, oh, nimejenga nyumba milioni 900. Hakuna hata mmoja, hakuna Tanzania hii, hakuna. Sasa ni nini kifanyike? Cha msingi kikubwa kabisa ni kuongeza value kwenye hii industry ili tuweze kufikia yale yaliyokuwepo mwaka 2007. Nafikiri ndugu yangu Shaka, itakuwa jambo la heri na furaha sana miaka miwili tu ijayo ukisikia tulikuwa Hyatt. Leo hii taarifa za mkaguzi wa hesabu anasema tasnia ya filamu imeongeza pato la taifa kwa 2%. Tumeweza kukusanya shilingi milioni 800 au bilioni kadhaa. Inawezekana kabisa, kwa sababu Yahya anaweza akashuhudia kwamba walaji wapo. Watu wanataka kuangalia series, watu wanataka kuangalia movies za kwetu. Na haya tunayoyalaumu kwamba mwizi kaingia na viatu kavua barabarani, sio mlangoni, ni kwa sababu ya budget. Ukipewa kazi ya filamu unaambiwa sisi tuna budget ya shilingi milioni 1, tunataka movie moja ya 1 hour. Sasa utaishuti na nini? Hata ukishuti na simu huwezi kuiexport kwa milioni 1. Sasa cha msingi ni kuangalia taasisi za kifedha, serikali na sisi ambao tuko kwenye sanaa huku tunakutana wapi sasa kuangalia, kuweza kuona kwamba je, serikali inaweza ikaenda ikaongea na benki ikamwambia bwana, huyu Max Rioba tunamfahamu sisi, na sasa ana hii kazi ambayo anaifanya, lakini hii kazi sharti lake la kwanza ni kwamba labda aifanye katika level hii ili tuweze kumsikiliza hivi, ili nikienda kwa Yahya ambaye anaweza akaniambia mimi kama Azam naweza nikakupa, lakini siwezi kukuamini, mimi nitakupaje wewe bwana, nikikupa bilioni 2 hapo utakimbia. So tutafute namna ya kuweza kukusanya mawazo kutoka kwa watu wa taasisi za fedha, distributors kama Azam, DSTV na wengine, na hawa ambao tuko huku nyuma ambao tunajiita wasanii na watayarishaji wa maudhui, ili tuweze kukutana kwenye sehemu moja. Swala la branding ni swala kubwa sana ambalo huenda ni somo la pekee ambalo linahitaji muda wake. Kuna mtu inawezekana yuko kwenye Instagram au social media yoyote, ana followers milioni 5, 6, lakini hajui kwa nini ana followers wengi hao. Sasa taasisi kama benki pia ina uwezo wa kumshauri mtu. Unajua ubaya ni kwamba benki inasema bana, hii Zamaradi mnamuona, bana alikuwa na scandal jana, huyu achana naye. Na nije, na nini, la, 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 la. Lakini hamjawahi kukaa naye chini mkamwambia, Zamaradi, tunaweza kufanya nini kutengeneza brand yako irudi mahali ilipokuwa? Kwa sababu ni kweli una potential, ni kweli una sauti, lakini kuna haya machafu ambayo yanakuchafulia image yako. Sisi kama benki, sisi kama serikali, tunawezaje kukusaidia? Because kweli kabisa tunakuona mpaka 2025 wewe utakuwa na followers milioni 10 au 15. So we need you kama tairi letu la kuweza kupeleka mbele habari zetu. How can we help you? Kwa hiyo kuna haja pia ya hivyo, kwa sababu wengi wa hawa watu tunaongea celebrities hawajui thamani yao, na hata akijua anaweza akakwambia hivi, wewe unajali nini? Mimi nimempost mganga, unajua nilikuwa na shida gani kaka? Nilikuwa nimefukuzwa nyumba na followers milioni 5, nikasema ni post waganga nipate kodi ya nyumba. Ni kweli, na alifanya hivyo. It's true. Huo ndio uhalisia wa maisha tunayoishi Tanzania. Kwa hiyo tuna haja pia kuangalia ni changamoto zipi wanazopitia hawa the so called celebrities, kuweza kuona kwamba tunawezaje sisi kuongeza value kwenye kile ambacho tayari kina value kubwa kwao, ili kuweza kusafisha brand zao na kuweza kuendelea mbele. Mimi labda kwa kifupi ni hayo tu kwa sasa.
Asante sana. Makofi mengi.